Panyako. Sisi kijana unaleta hapa eti hatuna naye ukombi, eti ni kijana hapa aenda afanye wakili wa chama cha DAP. Lakini Seth Panyako ndio tunataka kumupa kiti ya Malava ya uchumba wa Malava.
Yule mtu ambaye wamechagua ambaye ni ndugu yangu aenda asimame kule Malava.
Yes.
Walifanya nominations lini? Walitaka kutusukumia yule jamaa ambaye wameweka pale. Na huyo jamaa kimaoni yangu hatoshi. Hatoshi kabisa kupata ticket. Na kama wangeweka nomination ikuwe fair and square, nadhani kama angejaribu sana angekuwa namba 5.
Kama coalition inataka mtu mmoja na wametokea wawili, walete hiyo watu yote kwa ground.
Pigia huyo Evans Toboa simu, amenipigia, tukaongea, tukacheka, akatoa hasira kwa kifua. Hiyo ndio uhusiano na hiyo ndio undugu. Lakini sisi wote ni mandugu. Mimi nitazidi kumsupport Edgar Busiega. Ningependa kuomba kwamba tuwe na pia uongozi ambao ni fresh kidogo.
Malala tulikupea kura 80% hapa Malava, lakini tukiangalia vizuri sana hauna asante. Hauwezi shukuru watu wa Malava.
Hawa watu wote wa Malava ni watu wangu na wako na haki ya kuongea, na mimi nawahimiza watu waongee, watu wauze sera zao, watu waombe kura kwa unyenyekevu bila matusi, na sina shida na yale ambayo wamesema. Mimi ni kuwahimiza tu kwamba tuwe pamoja.
Kuuliza Malala, hata sisi hatumuelewi ni nani. Maana hata sisi hatuelewi yeye ni Mluya. Yeye ni nani? Hata hatujui Malala ni nani. Kwa hivyo Malala hawezi kuja kutupangia maneno ya Malava.
Mimi nilisema kwamba hii chama ni chama ambacho viongozi wake wote wanatoka kule Bukusu. Kama wenzangu wanapinga, wangesema hapana, na hawa viongozi deputy party leader sio Natembeya, party leader sio Eugene, Secretary General sio Eseli, yule wa Munyinyi sio official.
Malala, kama wewe ni mtu wa maana, mbona ulitoa Mudavadi na chama chake ukauza, na umewacha Musalia Mudavadi mara ameuza chama na umekuja huku umeanzisha chama kingine?
Nataka ni mujibu Malala. Malala, wewe ukisema DAP ni Wabukusu, pengine hukukosea kwa sababu wewe sio Mluya. Ukisema TCP ile yako ni ya Mluya gani? Hiyo ni ya Munyoro hiyo. Nataka nikwambie hivi, hiyo kiherehere yako ilikufanya wakakufukuza kwa UDA. Tena mimi najua huko kwenye umeenda kule kwa TCP ni biashara unafanya huko, utagunduliwa na watakufukuza. Leo wachana na Malava, wacha watu wa Malava wameamua.
Nataka kuuliza Malala, hata sisi hatumuelewi ni nani. Maana hata sisi hatuelewi yeye ni Mluya. Yeye ni nani? Hata hatujui Malala ni nani. Kwa hivyo Malala hawezi kuja kutupangia maneno ya Malava. Watu wa Malava wana sauti moja. Nataka kuambia huyo wa Munyoro ya kwamba Malala anampanga kwa sababu yeye ameenda UDA, amepewa pesa, akuja danganya huku watu akisema ya kwamba ako katika upinzani na kumbe yeye ako katika serikali. Huyo Malala tunamwambia akae kando. Watu wa Malava tunajipanga sisi wenyewe kwa wenyewe. Ukiwa mzazi ukizaa mtoto kama Malala huyu hata unamtupa tu kwa sababu haeleweki yeye ni nani. Huyu tunamweka mbali, tunamfukuza mbali, tunamtupilia mbali kwa sababu haeleweki.
Nataka kuambia Malala hivi. Malala, niliona ukiwa Jumang'eti ukisema ya kwamba ati DAP haina mfasi wowote Kakamega. Ninakukumbusha mahali penye ulikuwa pale ni pa Mheshimiwa Geoffrey na akiwa MCA wa DAP. Ninataka kukumbusha tena, ukiendelea kusema ati DAP haina kiongozi Malava, ninakukumbusha ya kwamba Salasya ni mbunge wa DAP. Malala, nataka kuambia hivi, mimi nilikuwa nadhani unakuja kuambia Seth Panyako asante. Sababu 2022 Seth Panyako alisimama na wewe kwa ugavana. Hakunako mtu mwenye alikufanyia kampeni kama si Seth Panyako. Nakwambia Malala, heshimu Seth Panyako. Usione unapo ataki Seth Panyako watu tumenyamaza, unadhani tunasikia vizuri. Tunakutangazia ya kwamba Malava kuja ukijua mtu mwenye alikusaidia kura ni Seth Panyako. Wewe hauna usemi wowote Malava.
Watu ya Malava wamejipanga na wamejipanga na Seth Panyako. Watu ya Malava ni wapiga.
Kura tuko mixed, hakuna ukabila hapa Malava. Iko Wajaluo, iko Wakikuyu, iko kabila zote hapa Malava. Na watu ya Malava ndio wamesaa Busieka, wamesaa Panyako. Wanajua hii watoto ni nani anaweza simama awasaidie. Na sisi tunasema hivi, kama coalition inataka mtu mmoja na wametokea wawili, walete hiyo watu yote kwa ground, wataamua. Kwa hivyo kwa sasa hakuna kusema ati kabila fulani kabila fulani. Sisi tunaomba tu kura, na watu ya Malava wameamua, ila mtu atapigia kura ni Seth.
Malala alitembea na bendera hapa Malava, walimpea kazi akawa na bendera kama minister. Hiyo minister yake tangu afukuzwe hajawahi rudi Malava. Tumeona amerudi na Busieka hapo. Sijui Busieka ndio maendeleo ya Malava yenye amekuletea, mimi sijui. Kwa maana watu wa Panyako ndio walisaidia Malala kupata hiyo 40,000. Watu wa Panyako ndio walitembea na Malala Malava. Malala mwenyewe amejua kura yenye alipata ilikuwa ya Panyako. Nataka kumuuliza tu rahisi tu, kwani huyu Malala anataka ukava na Malava ama anataka kuleta mtu? Bila naona Malala hataki ukavana, anataka kutembea na Busieka. Enda atembee na Busieka, hakuna ukavana tena. Ukavana yenye atapata hakuna, kwa maana kura yenye alipata ilikuwa ya watu wa Panyako. Asirudi Malava atafute ukavana.
Esie ndachenya sana, ndawulila makhuwa ka Malala yabolere, nendachenya naye alakhunyakanga. Nekhane Mheshimiwa Malala ashili nomwima kwokhunyaka ita, sichila wakati yali yokhuranga ili yakhulanga ari amachesa, ne nala mwima kwenoko ni kama kushendelea. Malala nakhuboleranga endi efwe khwakhusinjilila ekura 2022 nende Mheshimiwa Seth Panyako, lakini khulwa saino ukhukeuche ukalushe onyakhuba kama olakhaba shisala shia Malava. Nefwe khuli nende obwamusi bwewefu.
Malala tulikupea kura 80% hapa Malava, lakini tukiangalia vizuri sana hauna asante. Hauwezi shukuru watu wa Malava. Kwanza kura yetu ndio ilifanya ukasimama ugavana, wakakupea Secretary General wa UDA. Na wewe kwa sababu wewe ni mlafi, wewe ni mwizi, ulikuwa unatoa milioni 5 5 kila wiki, ikafanya UDA ikakufukuza. Ungerudi hapa uambie Seth Panyako asante, ulifanya hata nikakuwa Secretary General wa chama. Jambo la pili, wakati ulipewa Secretary General uliandika watu Matungu, ukaandika watu Shanda, ukaandika watu hapo town Lurambi. Nataka utoe majina 10 ambao uliandika watu Kabarasi.
Efwe khwamwelesia tsikura 40,000 kwema na baraza ne Malala chukua kura zetu, badala ya kuleta asante, amekuja hapa kwa ajili ya kutukana sisi. Mnaona Malala kama mwanamke msichana mwenye ameanza kumea matiti. Mnaona huyo msichana vile anatembea, anatembea amejipendeza. Malala na kujipenda kwako, kwa maana wewe ni kama msichana mwenye anamea matiti. Tunakuambia ya kwamba Malava ina wenyewe, kama ni uongo, viti ndio hiyo. Na tatu, Malala, kama wewe ni mtu wa maana, mbona utoa Mudavadi na chama chake ukauza, na umewacha Musalia Mudavadi mara ameuza chama na umekuja huku umeanzisha chama kingine. Sisi tuko kwa chama cha nyumbani kinaitwa TNP. Tunasema ya kwamba Malala, wewe unatetika, enda mkae Kakamega. Na mwisho Malala, tunakuambia kwamba kama wewe ni mwanaume, tunataka ukuje usimame ukawana, ndio tuone wewe ni nani. Sisi tuko na TNP, Eugene Wamalwa, Natembeya, Salasya, Wamunyinyi, Seth Panyako.
Ili Busieka amepeana kuku kwa groups na amesaidia groups nyingi sana na amesaidia watu wakiwa na shida za ugonjwa. Kwa ufupi nataka kusema kwamba watu wa Malava kwa ujumla, wa Kabras kwa ujumla, wote tushikane mikono, tusimame na huyu kijana anaitwa Edgar Busieka Mwanga, kwa sababu yeye ndio mwanga wa Malava. Yeye ndio change. He is the change and is the right person to vote for. Wakili Edgar Busieka Mwanga ni kijana barubaru ambaye damu imechemka na ako na nguvu na ni mtu anaweza fanya mambo kwa wepesi, kwa haraka. Ni mtu amesoma, anaelewa sheria.
Kazi ya mbunge ni kutunga sheria. Hakuna jambo lingine ambalo mbunge anaweza fanya pasipo kutunga sheria, legislation. Na lazima awe anatunga sheria yenye anaelewa. For example, tukitumia Amendment Act ya Sugar Bill ya 2025, ile act iliumiza sana mkulima wa kawaida wa miwa, ambapo wabunge wetu hawakuitetea waipinge bungeni kwa sababu hawakuelewa kwamba hii act inasema nini. Act ambayo iliongeza ushuru kwa mkulima wa miwa mpaka ikafanya hiyo ushuru ikafika 16%, ambapo kwa sasa inaumiza mkulima sana. Mkulima analipa ushuru akinunua mbegu, akinunua pembejeo, akinunua mbolea, na bado analipa ushuru akipeleka miwa yake factory, na bado analipa ushuru kwa serikali akitoa zile pesa. Unapata kwamba huyu mkulima analipa ushuru kwa njia kama tatu. So wakili Edgar Busiega anasema akipewa nafasi, kwanza atapeleka mswada bungeni wa marekebisho, pili ataweka petition kotini ya kutoa hiyo 16% kwamba watu wetu wanakuwa overtaxed. Anataka watu wetu wakuwe kama wale jamii zingine za Nandi, zile jamii za Kikuyu ambazo ziko na kahawa, ziko na majani chai, lakini hawatozwi ushuru kama vile sisi tunatozwa. Jambo la pili ningependa kuzungumza, wakili Edgar Busiega amesema kwamba yeye anataka kudevolve CDF kwamba irudi mashinani. Anataka kutengeneza kitu inaitwa sublocation subcommittees zenye zitakuwa zikisimamia na kudistribute bursary, ambazo hizo ndio zinajua familia haswa ambazo zinahitaji bursary. Jambo la tatu, wakili Edgar Busiega amesema analeta kitu inaitwa food program kwa shule. Watoto kutoka class 1 mpaka nursery, class 1 mpaka class 3 watakuwa wakikunywa uji shuleni, ya kwamba njaa imeleta shida na wazazi wetu wanahangaika sana. Ya, kila shamba imepandwa miwa. Sasa yeye ataleta food program kwa shule kwamba watoto wao wakipata angalau kitu kidogo shule wanywe, ndio waendelee kusoma kwa bidii. Jambo la nne, wakili Busiega amesema nini? Wakili Busiega anasema mumuunge mkono, maana yeye hajui kitu inaitwa these sub communities, kwamba Msonje, Mtari, Mushu, yeye hajui hizo. Yeye anajua kitu mtu anaitwa Mkabarasi Malava.
Kwa majina ni Senator Cleophas Malala. Mimi naibu wa viongozi wa chama cha DCP, na leo hii nimefurahishwa sana na demokrasia ambayo iko katika Malava constituency. Nimeona kuna watu ambao wametoa press conference wakisema, wakijaribu kunikashifu, lakini nasema tu hawa watu wote wa Malava ni watu wangu na wako na haki ya kuongea, na mimi nawahimiza watu waongee, watu wauze sera zao, watu waombe kura kwa unyenyekevu bila matusi, na sina shida na yale ambayo wamesema. Mimi ni kuwahimiza tu kwamba tuwe pamoja. Unajua mimi kama kiongozi siwezi jibizana na wale ambao wananipatia kura. Na nitazidi kushukuru watu wa Malava kusimama na mimi na kusema tu kwamba demokrasia ndio itafanya kazi pale Malava. Tusiwe na chuki, tufanye kazi pamoja. Mimi nilisema kwamba hii chama ni chama ambacho viongozi wake wote wanatoka kule Bukusu. Kama wenzangu wanapinga, wangesema hapana, na hao viongozi, deputy party leader sio Natembeya, party leader sio Eugene, secretary general sio Eseli, yule wa Munyinyi sio official. Unajua wangekuwa na ni challenge on fact, lakini hao wameingiza hisia ndani, lakini ni sawa, ni siasa. Mimi sina shida, sijakasirika na yoyote, na viongozi wote tufanyie kazi pamoja. Wale watu ambao wanaongea katika hiyo press conference wote ni wapiga kura wangu, ni watu ambao nilipigia kura, ni mashabiki wangu, na pia mimi na kama kiongozi wao siwezi sema kwamba wamefanya makosa na siwezi jibizana nao. Ni haki yao, na tuzidi kufanya siasa ya amani. Watu wauze sera zao, watu wa challenge kila mtu. Tutahesabu kura kule mbele, tutajua nani atashinda. Unajua hii kura itakuja itaenda, tutabaki sisi kama mandugu na madada. Ningependa kuhimiza tu watu wafanye siasa ya amani, wauze sera, hata kama kuna cheche za maneno, lakini zisitugawanishe, tuwe bado watu wa mtu mmoja. So vile wale wameongea leo mambo yao, mimi nimepigia huyo Evans Toboa simu, amenipigia tukaongea, tukacheka, akatoa hasira kwa kifua. Na hiyo ndio uhusiano na hiyo ndio undugu.
Lakini sisi wote ni mandugu. Mimi nitazidi kumsupport Edgar Busiega. Ningependa kuomba kwamba tuwe na pia uongozi ambao ni fresh kidogo, uongozi ambao uko na sera, uongozi ambao ni wa vijana. Ningependa kuhimiza watu wa Malava wapigie Omwami Edgar Busiega. Hiyo ni silazimishi mtu, lakini naomba tu kwa unyenyekevu wapigie Edgar Busiega kura, na hivyo tutakuwa tunaanza kukuza uongozi wa vijana.
Jina naitwa Edgar Busiega Mwanga.
Yes.
Natoka Malava Kabras. Natumai kiongozi wangu unamaanisha hapa Mheshimiwa Cleophas Malala. Yes, usemi ule ulikuwa kulingana na maoni yake. Ana ruhusa ya kusema jambo ambalo analo kikatiba. Ana ruhusa ya kujiexpress na jinsi unaelewa ya kwamba as long as hajatusi mtu,
Yes.
as long as hajadhalilisha mtu, yale ni maoni ambayo ana ruhusa na katiba inamkubalia kuyasema. Singependa kuzungumza kuhusu hiyo ya kwamba ni chama cha mahali fulani ama mahali fulani.
Yes.
Ningependa ile swali lingeulizwa ya kwamba maslahi yetu kama watu wa Malava yametimizwa pale ama hapana. Unaweza kuelewa kwamba mimi nilikuwa mmoja wa hicho chama. Maybe swali ambalo ungeniuliza ni kwa nini ulitoka pale. Yule mtu ambaye wamechagua, ambaye ni ndugu yangu, aenda asimame kule Malava.
Yes.
Walifanya nominations lini? Wale wengine ambao wametoka pale, kuna wengi ndugu zangu ambao wamekuwa simama pale. Kuna huyu wakili Mulupi, kuna huyu Enoch Makanga, kuna yule Caleb Burudi, kuna Joab Manyasi.
Yes. Yes.
Walienda wapi? So chama hicho hakina demokrasia, na walitaka kutusukumia yule jamaa ambaye wameweka pale, na huyo jamaa kimaoni yangu hatoshi. Hatoshi kabisa kupata hiyo ticket, na kama wangeweka nomination ikuwe fair and square, nadhani kama angejaribu sana angekuwa namba 5. Tunaomba kura kwanza, kampeni ziwe za amani, zisiwe za matusi. Siasa ipo na after kura ikiisha bado tunafaa kuishi.
Kabisa.
So lazima tuishi kwa amani, tupendane kama watu wa Malava na tusikuwe na vurugu na vurumai ya fujo na kupigana. Mimi nina maono mazuri sana kwa watu wangu nyumbani. Mimi nimezaliwa pale, najua shida zetu za nyumbani. Shida ya kwanza, mimi nataka nilete maneno ya miwa. Ukiangalia katika sekta ya miwa, na haya ni maneno nimekuwa nikizungumza, kuna issue ya what we call double taxation. Pale kwa ushuru, watu wa Malava kwa miwa wanawekewa 16%, na bado kuna fuel levy wanalipa pale tax, na bado pia wakipanda hiyo miwa tunanunua mbolea ambapo tunalipa tax. So mimi ningeenda kuanza kupigania tutoe hiyo 16% kwa miwa. Na pia unaona hapo kwa 16% wale watu wengine ambao wanapanda mimea yao ya majani chai, ya kofi kule nje kwingine, hakuna taxation kama hiyo. So kulingana na mimi na kulingana na sheria, watu wa Malava wanadhalilishwa na wanaonewa. Ningependa hiyo itolewe ili sisi wote tuweze kukua equal the way sheria inasema under Article 27 kipengele cha 27 Constitution of Kenya. Jambo la pili, ningependa tuangalie maneno ya bursaries.
Yes.
Ningependa tu devolve bursary distribution ili tufanyie hiyo kazi at the very level, basic level. To form committees pale chini ambapo itaangalia nani ambapo amequalify kupewa hii bursary. Jambo lingine ni mabarabara.